Wakati fulani mtu mmoja kutoka huduma fulani ama kanisa fulani alinifuata akaniambia, nimekuja kutafuta rehema za Mungu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia nilikuwa kwenye kikundi ambacho tulikuwa tumefunga na kuomba kukuombea wewe na huduma mfe, sio waganga wa kienyeji. Haikuchukua muda, wengine wakakutwa mlimani wakikesha usiku kuua redio. Hao wote ni Wakristo. Hizi habari za kanisa kuombeana mabaya nilitamani sana kutaka kujua kwa Roho Mtakatifu kipindi fulani. Hii inakuwa kwaje? Ni Mungu anawajibu ama ni shetani? Kuhusu kuombeana mabaya wana wa Mungu ndani ya kanisa, nataka uelewe lifuatalo. Kuna aina kuu mbili za maagent. Kuna active agent na passive agent. Active agent ni agent wa wazi anayejitambua, anaenda kwa shetani, anapewa semina elekezi na ana vifaa, anajijua. That is active or direct agent. Then tuna passive agent. Passive agent ni kuyafanya mapenzi ya shetani pasipo kujua, ni kutekeleza vya ibilisi pasipo kujua. Ndani ya mwili wa Kristo, watu wanapoombeana mabaya wanaacha kuwa wana wa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho wanakuwa passive agent. Maana yake ni mawakala wa shetani ambao hawana semina elekezi na hawana vifaa na hawajafanya usajili wa wazi, lakini wanatekeleza mapenzi ya ibilisi pasipo kujua. Wakati Paulo anaitwa Sauli, alikuwa analitesa kanisa, anatafuta waliokoka. Yesu alipomtokea Sauli hakumwambia kwa nini unalitesa kanisa, alimwambia kwa nini unanitesa mimi? Maana yake kufanyiana mabaya ndani ya imani, maumivu yake yanaenda direct kwenye moyo wa Mungu. Biblia inasema watu ni sehemu ya moyo wa Mungu. Kwa hiyo kumwombea fulani afilisike ama afe, maana yake unaataki moyo wa Mungu direct. Then kipindi na tafakari hayo, Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza akanionyesha andiko linalosema kabla hujalaani, madhara ya laana lazima yaanzie kwa anayelaani, kwa sababu unapochukua tope kumtupia mwenye nguo safi, kabla tope alijamchafua limeanza kukuchafua wewe. Maana yake kuombea watu mabaya kabla kujaanza kuwaathiri wao, kunaanza kukuathiri wewe. Then Roho Mtakatifu akaniambia popote ambako watu wanaombeana mabaya, vipawa, karama, mafunuo huwa havipo, kwa sababu kuombeana mabaya ndani ya mwili wa Kristo huwa kunamzimisha Roho Mtakatifu na kumhamisha Roho Mtakatifu. Hakutakuwepo tena na manifestation ya Roho Mtakatifu, wala haitakuwepo tena sauti ya Roho Mtakatifu katika kusanyiko. Sasa sauti ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lililoandikwa, lakini tunamshukuru Mungu tena zaidi kwa sauti yake ambayo ni fresh kutoka katika enzi. Lakini sauti ya Mungu haiwezi ikakaa kwenye kusanyiko linaloombeana mabaya. Wana wa Mungu wanatakiana mabaya kuliko hata vile ambavyo shetani anatutakia mabaya sisi. Hakuna mganga wa kienyeji anayefunga na kuomba ili redio huduma ife, lakini kuna wapendwa, kuna watumishi walifunga na kuomba, sio mara moja, sio mara mbili. Kila kuombea watu mabaya umepanda mbegu kwa watoto wako. Unayotamani yatokee kwa wengine mabaya ni swala la muda, utaviona kwenye generation yako. Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Sasa mtu aliyeokoka maana yake amepatikana. Lakini leo tunaombeana hata aliyeokoka achanganyikiwe au awe mpagani. Yesu Kristo sio Al-Shabaab. Yesu Kristo sio Boko Haram. Hatafuti ni nani aliyekosea ili amuue, anatafuta ni nani aliyekosea amuokoe. Kama Mungu alilipa gharama huduma ya mbingu duniani isimame, hii madhabahu kuwepo Tanzania iligharimu damu na uhai wa Yesu Kristo. Leo unapoiombea ife iwe vipande vipande, let me tell you, hakuna kitu kinachokausha kiroho vipawa, karama kama watu kuombeana mabaya. Na watu wanapoombeana mabaya, yale mabaya hayatekelezwi na Roho Mtakatifu, yanatekelezwa na mapepo, kwa sababu ulimwengu wa roho hauna cha kufanya bila maneno. Maneno mazuri yanayofanana na neno la Mungu ni raw material, ni malighafi kwa upande wa Roho Mtakatifu. Maneno mabaya yasiyofanana na Roho Mtakatifu ni raw material kwa mapepo. Kwa hiyo watu wanaoombeana mabaya, maana yake wanakuwa watumishi wa mapepo ili mapepo yafanikishe mabaya kwa wana wa Mungu. Yeyote aliyewahi kutamka ama kukuombea mabaya, awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni nani aliye hai na asiye hai, yeyote aliyewahi kukulani, yeyote aliyewahi kukutamkia mabaya, yeyote aliyewahi kukuombea mabaya, yeyote aliyewahi kutoa sadaka inahusisha jina lako, nguvu za Mungu zitashuka juu yao.
Yeyote ambaye yuko kwenye ile kusanyiko na kuna mtumishi yeyote, aidha wa giza ama wa nuru, mwanaume mwanamke, aliye hai na asiye hai, aliyewahi kutoa sadaka akasema iwe kifungo, akasema anapiga maisha yako, akatamka alichotamka, wakafanya dua, wakafanya in the name of Jesus. Kalia shetia kada.
Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.